Huku juu bwana, baridi ni kali sana. Wewe bwana. Bwana, unajua bwana, wanakwambia la jipe mwenyewe.
Hizi raha zinapatikana Yanga tu.
Na sasa hivi kama unavyoona bwana, huku juu kuna baridi kali sana huku. Yaani ngoja nijiweke kwanza vizuri. Muone wale watoto wale jinsi walivyokuwa wanapiga kelele kwenye msimamo wa ligi.
Lakini hizi raha hizi mbona kama kesho zinaweza zikaisha.
Nimekwambia kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi kesho na kandwa mapema tu.
Wewe bwana acha bwana, hauna watisha tu.
Nimekwambia hivi, yani naomba kwanza kesho marefari wawe fair. Yani marefari kesho kama atakuwa fair kwa pila lile la papatu papatu bovu la watoto wa Mudi, kesho atakipata cha mtema kuni kule Tabora. Tabora wako vizuri. Hivi kama Tabora ananifunga mimi bingwa wa nchi mwenye makombe yote mawili kwenye ubora, mimi ni bora kweli kweli. Alafu Tabora ananifunga. Sasa anakwenda kukutana na wale wahuni ambao ni wabovu kweli kweli. Anatokaje kwa mfano? Yani mfunge bingwa wa nchi. Alafu sasa uende Tabora enda kafungwe na wale wahuni wale.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo mwananchi ashuki tena pale kileleni.
Unaniona mimi? Huu mzunguko wa pili unaitwa mzunguko wa lala salama. Sasa hivi mimi napiga sefi kwenye msimamo wa ligi mpaka nakwenda kubeba kombe la Golden Net.
Wewe kweli?
Unajua la ya kupiga sefi inatakiwa upige sefi kwenye msimamo wa ligi, unaenda kupiga sefi kwenye kombe. Lakini watoto wa Mudi ukiangalia wamepiga sefi, mwisho wa siku wameishia sefi, hawana kombe. Kaka, kombe langu mimi na sio langu. Mimi ndio bingwa mtetezi wa makombe yote mawili, aidha FA ama ligi kuu. Na makombe yote ninayo. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa wale viumbe wale vibaka walivyokuwa wanaongoza msimamo wa ligi. Nikaona watawatoa lini hawa? Lakini tarehe 1 mwezi wa pili wale wahuni tumewakurupusha.
Wanasema umecheza na timu dhoofu kwenye ligi, ipo nafasi ya 15 leo.
Msimu uliopita tulikuwa na dunda kina KMC akina Jibuti kwenye ngazi ya kimataifa. Mtoto wa Mudi huyu huyu alikuwa anacheka, mimi napiga vibonde. Tarehe 5 tukakutana Benjamin Mkapa, njoo wewe uliokuwa bora. Yeye mwenyewe nikamweka kwenye kundi la vibonde kwenye boksi langu, nikamdunda 5. Nikaenda nikafukuza benchi zima la watoto wa Mudi. Tena bora wenzani niko na wadufu walikuwa wafukuzi kocha. Wao walimfukuza mpaka na kocha usiku wa manane. Kulikuwa kuna kocha alikuwa anaitwa Robert na jina jepesi kama mgogo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi huyu mwambieni mwezi wa 3, wala hata sio mbali. Tarehe 8, tarehe za mwanzo tu ndio itakwenda kuonyesha kabisa mtoto wa Mudi hivi kwa mechi zile za kimataifa za kombe la shirikisho, kombe la Luza. Hivi ameingia kihalali au kwa njia ya ukinyemba?
Wanasema kesho wanarudi nafasi yao, umewashikia tu.
Ndio maana wakati naongea nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, nimesema naomba kesho marefari wawe fair. Mtoto wa Mudi wafuatiliaga sana mechi zao. Mpira ukiwashinda wana mambo mawili. Aidha kubwagia ukinyemba ama kwenye dakika zile ziende, utakuta kwa mpira sindakwa uishie dakika 90. Siku wamepata matokeo mazuri zinaongezwa dakika 3. Na kisha dakika 3 pia mpira umeisha. Siku limekamatwa, limepelekewa ulimi huu ulimi ndala, zinaongezwa dakika 7, na kama hali bado mbaya zinaongezwa dakika 10, mpira itakuwa uishe dakika 90, zinakwenda mpaka dakika 102. Kwenye mechi ile ambayo waling'oa na viti pale, dakika zimeongezwa 7, mpira ukaenda mpaka dakika 102, ndio mchochoko na timulia na vitu.
Wanasema hata wewe na USM Alger ziliongezwa lakini hukufanikiwa. Kwa hiyo tatizo sio dakika, tatizo ubora.
Nimekwambia mechi ya MC ya watoto wa Mudi wakatae wakubali ile mechi wametubwagia ukinyemba, kwa sababu ile mechi watoto wa Mudi walikuwa wanavuta picha kama light ningeshinda, nilikuwa nakwenda kumgaragaza kwenye msimamo wa vilabu bora barani Afrika. Nilikuwa nakwenda kukamata nafasi ya 5. Watoto wa Mudi ndio inatubwagia ukinyemba. Watoto wa Mudi na mambo ya ushirikina, waache uchawi alafu waone sasa. Wategemea wao akina Debora waliosajili kwa njia za kawaida, au Mpanzu ambao amepigwa naambiwa amalize mu amenipalia au
Watoto wa Mudi hao.
sema mimi na jacket waterproof. Unaona jacket waterproof. Hapa waniwezi. Yaani hapa nakohoa afu namwambia babu ananiloga watoto wa Modi. Nikipiga hivi nishakaa sawa. Waambieni watoto wa Modi.
Bwana Mzize Azizi, nani ambaye viongozi wanaweza wakamuuza na Yanga ikaendelea kubaki kuwa imara?
Nikwambie ukimwona na kwanza mimi sijawahi kuona mali ya serikali inauzwa.
Wewe mali ya serikali nani?
Ushawahi kuona mali ya serikali inauzwa? Mali ya serikali huku Yanga hii ni serikali, na wachezaji waliokuwa pale ni wachezaji wa serikali. Sasa ukiangalia hata bendera ya nchi na nguo za Yanga, si huwezi kuona vidoa vyekundu, lakini nenda kwa watoto wa Mudi nguo zao, huwezi ukajua kama ni Watanzania ama ni wakimbizi. Hebu vuta picha kitambani nilizovaa mimi kichwani, kuna doa jekundu huku kichwani, kuna doa jekundu huku.
Bwana kweli hiyo bendera.
Twende kwa watoto wa Mudi nguo zao nyekundu, nchi yetu sili mwaga damu hapa. Mpaka najiulizaga watoto wa kufikia hao walitoka nchi gani hawa? Kwa taarifa nilizokuwa nao na takwimu zimo, watoto wa Mudi walisaulika na Waarabu, sio kwao hapa.
Na nani auzwe sasa kati ya Mzize na Azizi?
Aya, nani? Kati ya Mzize wote wana nikwambia kitu.
Hakuna anayeuzwa, hakuna anayeondoka, wote wanakwenda kama kuuzwa. Kuna timu ilifikaga milioni 900 kwa Aziz Ki, dirisha hili ile kubwa iliyotoka juzi hapa. Aziz Ki kuna timu ilifikaga milioni 900, viongozi akagoma. Kwanza la kwanza kabisa viongozi wako anamuuliza mchezaji, unataka kwenda au unabaki? Mchezaji mwenyewe kila kiangalia huko mbele mbele huko kuelewi, anakwambia bora nibaki from to Tanzania.
Wangekuwa watoto wa Mudi
Watoto wa Mudi walivyokuwa halafu na hivyo wanadai wanakafu wangewauza chap chap. Bana nani yule nani Aziz Ki yule? Walimbandikaga mpaka na jezi. Aziz Ki yule pale tunatamba naye. Pacome juzi juzi walimbandika mpaka na jezi yule pale tunatamba naye.
au Chama kakimbia njaa.
Nimekwambia hivi, kwanza mchezaji anaangalia timu yenye heshima. Hivi utaendaje kwenye timu ile ambao matokeo kama mabaya wanang'oa na viti?
Unyenyemba
Ngoja kwanza timu yetu sisi ni bora. Ubora kwamba Ugugu sasa hivi Ally Kamwe alikuwepo kwenye upangaji wa matokeo hatua makundi nchini Morocco.
huko Moroko.
Ngazi ya taifa. Leo hii Engineer Hersi yuko kule Morocco.
Mtoto msemaji watoto wa Mudi yuko wapi sasa?
Nimekwambia hivi, mtoto Mudi ukiguga sasa hivi unamkuta hapo kwa Mpalange kule. Alafu yule mwenyekiti wao nani Mangungu, ukiguga sasa hivi unamwona yuko Bonyokwa kule. Sasa lile
Wanafanyeje wakati timu yao iko Tabora?
nimekwambia hivi, wewe Google sasa hivi Mangungu angalia yuko wapi, yupo kwa Mpalange kaka. Sisi ile timu ya wahuni, ndio maana nimekwambia msimamo wa ligi tumeshakurupusha wale vibaka kwenye msimamo wa ligi. Yaani ligi yetu yenye hadhi ya nyota 5 iko nafasi
Hawawezi kuongoza watoto wa Mudi.
tena kile kigenge cha wauni kaka. Wewe haiwezekani mechi ichezwe Benjamin Mkapa, uwanja Benjamin Mkapa huko Manispaa Temeke. Walikuwa kwenda kufunga big screen Manispaa Temeke Mwembe Yanga. Hilo sigenge la wauni hilo kaka. Alafu sasa niwaambie watoto Mudi, adhabu iliyotoka kwenye kombe lile la shiriki kombe la Luza ya robo finali, kwamba adhabu nyingine so, ile pesa hujajalipa na akilipa ile pesa adhabu inayofuata wakiingia ndani viboko 10, akitoka viboko 10. Hiyo ndo adhabu ya pili ambayo wanapewa watoto.
Wewe bwana. Na hiyo kesho wanapewa adhabu gani huko Tabora kesho?
Wewe hujasikia adhabu
Bwana, huko kesho Tabora wanapewa adhabu gani?
kesho? Kesho naona anakwenda kuning'inizwa goli 5 na anakwenda binjua benchi la ufundi lote la watoto wa Mudi. Kichapo anachokwenda kudondoshewa kesho mtoto wa Mudi na wale Tabora kesho. Hivi Tabora kaidiwa milioni 500. Anatokaje sasa? Ngoja niachie ngoja. Wewe kwa pesa aloahidiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora milioni 500. Katika milioni 500 ashachukua advance milioni 250. Sasa 250 mkuu wa mkoa kesho anaenda nao pale pale uwanjani, mechi kisha pia unaambiwa anapewa pale pale uwanjani. Wanaiachaje hiyo pesa?
Kwa hiyo kesho watoto wa Mudi wanahukumiwa.
Nimekwambia hivi, unaona mimi nimekamata msimamo wa ligi mpaka sasa hivi nimejifunika na shuka, naona baridi. Naongoza mpaka na kwenda kubeba kombe la. Alafu nikwambia kitu. Mtoto wa Mudi huyu kupiga sefi bila kuwa na kombe, huo sasa na uchawa.
Embu waambie neno moja kuelekea msimamo wa ligi na mechi yao ya kesho.
Baridi, baridi.
Neno moja la mwisho tumalize.
Baridi. Unasema?
Neno moja la mwisho kuelekea mechi yao ya kesho watoto wa Mudi.
Neno langu la mwisho ninachoshukuru na Jimwamba Fai huku juu niko na shuka kubwa, nimeenda niwatoa wale wahuni kwenye msimamo wa ligi kwamba na Jimwamba Fai huku juu napigwa na baridi na kula mpaka na miwa. Kwa hiyo kesho wale wahuni tumewatoa leo, kesho namtakia kila laheri Tabora, awadunde watoto wa Mudi. Baba mimi nimeshinda leo, nashinda tena Jumatano na mzidi pointi 5 mtoto wa Mudi. Hii si mzunguko wa pili huu, inaitwa lala salama, tucheki na kima. Kila anayekuja tunadukunyua. Na hapa Dar es Salaam tuna mechi 5 mfululizo. Na hawa wote pointi 10 lazima tuzibebe. Yaani kila anayekuja hapa, kila mmoja lazima ale roba. Kukae kwa tuaiti kamera tutie deni laga. Hiyo ngata hiyo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, wale vibaka kwamba msimamo wa ligi, waambieni hivi, washachukua wenye ligi yao, washachukua wenye makombe yao.
Bas. Bas, imeisha.